Ya watu walioko wapi? Hakutatumwa mtu kutoka mbinguni, kwa maana kuna representation. Na ndio maana wewe ni baba wa kiroho mahali huko. Wale watu wakiamua, and that's why they need to be taught, wanahitaji kufunzwa, wao wanatambua. Kuna mahali nilikuwa nahubiri nikasema hivi, magari ya watu yamewekwa ndani ya mchungaji, wanahitaji tu wa connect yaachiliwe. Kuna magari na manyumba na vitu, pesa, vitu vyote vinavyohitajika hapa duniani, lakini wenye kuvihitaji hizo vitu hawajaelewa representation, ndio maana hawana. Sasa tuachie hivi. Je, wewe kuna kitu chako ambacho Mungu alishakitoa zamani lakini hujakipata kwa sababu maybe hujatambua representation, hujatambua mwakilishi. Why do we talk about spiritual fathers and spiritual sons? Tutaiangalia baadaye. That's why there's a curse imeandikwa pale Malachi 4:6. Elijah atakuja kurejesha mioyo ya baba kwa watoto na watoto kwa baba zao, ili asije akaipiga nchi na nini. Baba ni mwakilishi na wana wako pale kwa ajili wasaidiwe. Hata biological watoto wetu wanatutegemea, wanatutegemea. Sababu sisi, baba yangu alizoea kuniambia heshimu baba yako na mama yako, maana yake ni Mungu wako wa pili. I don't know whether my father is it in the Bible au ni baba alitunga. Every time alikuwa anatuambia heshimu baba yako na mama yako, ni Mungu wako wa pili. Iko Bible? Eh? Iko?
Kuna hiyo.
Mbona unaitikia na wasiwasi?
Ipo, si iko katika Biblia, heshimu babako na mamako, siku zako ziwe nyingi.
Uishi uishi miaka mingi, sio Mungu wako wa pili.
Na yeye alisema ni Mungu wako wa pili.
Mungu wako Oh, Mungu wa pili.
Maybe ni maneno alikuwa anakosa maneno, lakini that's what my father used to tell me. Ndio nataka mnisaidie kama mmekutana hiyo. Haiko eh? But you see, my father kitu alikuwa anasema, baba ni kama Mungu kwako. Kama anaweza kutamka baraka zile Mungu angekupatia, anakupatia, yeye ni kama Mungu wa pili. Ijapo ametumia lugha mbaya labda. But maybe Biblia ni kubwa. Pastor Jemedari, umeona mstari kama huo? Tutachambua. Lakini what he meant, your father and your mother is very important. I think that's what alimaanisha kusema hivyo. Usiwa ignore. They are representing the spirit of God. God is a spirit, hana mwili, so maybe anakaa juu ya watu. Amen. Can we take some prayer? Just bow down na umwambie Mungu, Abraham is a model. Omba Bwana asaidie hizo kanuni nne nimezungumzia so that they can bring a change.
Baba, katika jina nashukuru kwa kusikia kutoka kwako kupitia mtumishi wako Bwana, na mafunzo haya ndani ya kinywa changu, ili mimi niweze kusikia na imani yangu iweze kuinuka.
Just pray kwamba Bwana akufunulie how you can restructure your life. Ombea representation, relationship, recognition and reformation.
Asante katika kwa ajili ya neno lako Mfalme.
Father, we thank you.
Neno lako ni ndio, neno lako ni kweli.
Asante Baba, kwa maana una mpango, haujanyima mtu kitu.
Na Baba, nadai baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Baba, wacha sawa na neno lako litimie kwangu Bwana, litendeke kwako, litendeke kwangu.
Our structures could be wrong. Our structures could be wrong. Bwana, tusaidie kuweka structure ya sawa katika jina la Yesu.
Nisaidie Bwana, uniondolee chochote kinachozuia Baba kiondoke kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu na mamlaka.
Mungu wa rehema na neema, kila mmoja ambaye anaenda kufunguka, anaenda kusaidika. Bwana, inuka kafanye mambo makubwa. Hakuna mtu hana destiny nzuri.
Baba, ninakushukuru, pokea utukufu Yesu.
Kila mtu umempangia kuwa mahali pake. Hakuna umempangia mtu maisha ya kuteseka.
Asante kwa kuwa imetendeka. Baba, hukunituma hapa bure, nimejanishia tu neno hili Baba, nalipita lifanye jambo kwangu.
There is nobody who was destined to suffer forever. Father, we come against the spirit that is contrary to what Abraham lived.
Naamini katika neno haya, neno hili ya kwamba kuna neno Baba, kuna jambo linachipuka linatendeka, Mfalme.
Abraham was blessed. We can follow the principles. We ask you to move powerfully in our life.
Wewe umeona haja ya moyo.